Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Tunajua na tunafahamu fika kwamba elimu, burudani na kujuzwa taarifa zote zinazojitokeza duniani ni haki yako wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Kama bado hujawa mwanafamilia, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu, maana hujachelewa. Kisha gusa alama ya kengele ili tuende sambamba kabisa. Ali Salehe Kiba pamoja na Diamond Platnumz, tunajua hawa wote ni ma CEO na viongozi wakubwa kabisa wa record label mbili tofauti. Hapa nazungumzia Kings Music, lakini pia nazungumzia Wasafi ambao ni WCB. Kings Music kwa Alikiba, lakini Wasafi kwa WCB kwa Diamond Platnumz. Watu hawa wamekuwa wahasimu kwa muda mrefu sana, lakini hivi karibuni imeibuka vita kubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi tulishaisahau, japo kwa namna hii imekuja kwa namna tofauti. Yani imekuja kwa njia ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi hatukuitarajia, ila ndivyo ilivyo kwa sasa. Imekuja kwa njia tofauti kabisa na wengi tulivyozoea, kama ile tulivyokuwa tukiona watu wakizozana kwa maneno, wakitupiana vijembe na stuff kama hizo. Sasa hizi imekuja kiutofauti sana, maana watu wamekuwa wakifanya bifu hiyo kwa akili kubwa sana, lakini pia kwa namna ya tofauti. Hivi karibuni tunajua kabisa msanii Tommy Flavour ameachia wimbo, alikuwa na double release, nyimbo mbili ambazo ziko chini ya Kings Music, na wiki iliyopita kupitia ukurasa wa Boomplay, number one song ilikuwa ni Lay Down ya Tommy Flavour, ambayo ilikuwa ni ingizo jipya, lakini ilikuwa wimbo bora wa wiki ambao ulishika namba 1. Hii ni rekodi kubwa kabisa kwa upande wa Kings Music. Lakini pia Zuchu ambaye tunajua anatoka WCB, Zuchu Zuchunge, mtoto wa Khadija Kopa, na yeye leo kaeleza rekodi yake kwamba miongoni mwa ingizo jipya nyimbo yake ya Mwambieni imekuwa namba 1 katika mtandao wa Apple Music Tanzania. Hiyo imemdondosha Marioo, ikamdondosha The Ben ambaye amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia ikamdondosha Jux, As Long As You Know na watu kibao. Alikiba akaja kwenye utu huku namba 11. Jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limeibua hisia nyingi sana za watu katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba ina maana vita ya hawa watu sasa si ya mwili wala si ya Alikiba na Diamond Platnumz direct tena, isipokuwa imekuwa ni vita ya kushindanisha na kulinganisha wasanii wao, kwamba ni kwa namna gani huyu anafanya nini na ana nguvu kiasi gani. Kiuhalisia wengi tulikuwa tunatamani vita ya namna hii, na hii ndiyo inayokuza zaidi industry ya muziki wa Kitanzania. Lakini kubwa zaidi ni juu ya post ambayo ameiweka Diamond Platnumz katika Insta story yake. Ameweka post ambayo inaonyesha vijana, ni video of course, wanavunja gorofa fulani hivi ambalo ni jeupe, ni nyumba ya gorofa moja kubwa tu nzuri ambayo inavunjwa, huku kijana mmoja akisikika akisema ni maagizo kutoka kwa boss Mama Dangote, amewaagiza vijana hao kuvunja nyumba hiyo, yeye haihitaji. Sasa hatujajua anaenda kufanya investment ya namna gani pale Mama Dangote, lakini kaagiza kuvunjwa kwa nyumba hiyo. Sasa hii imekuja kutupa picha kwamba ina maana Mama Dangote kuna kitu ambacho anaenda kukiwekeza katika kiwanja hicho ambacho kiko karibu kabisa na bahari, na amesema si Kigamboni kijana huyo. Sasa Diamond Platnumz ameweka video hiyo kwa kiandika kwamba da Mama Dangote, akimaanisha moja kwa moja kwamba naye ameunga mkono na ameona kile ambacho amekifanya Mama Dangote. Of course jeuri ya pesa ndiyo ambayo inaenda kuonekana kwa upande wa WCB. Haya yote yanakuja kipindi ambacho kuna kuwa story nyingi sana zikimhusisha Diamond Platnumz, Mama Diamond Platnumz, Rayvanny na WCB kwa ujumla. Kumekuwa na story nyingi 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 sana kuhusu record label hiyo, lakini uzuri ni kwamba kazi bado zinaendelea. Akina Zuchu wanazidi kurelease ngoma siku hadi siku. Mbosso pia anaendelea kufanya vizuri na wako wote Nigeria, huku usiku pia kuamkia leo.
Manager wa Diamond Platnumz ambaye ni international manager Bwana Salam SK aka Mendes ameonekana akiwa pamoja wakifurahi na Wizkid, huku pia inajulikana Diamond Platnumz na yupo Nigeria pamoja na Mendes. So hii huenda kuna collab ambayo inaenda kufanyika huko Nigeria ikimuhusisha Diamond Platnumz pamoja na Wizkid ambayo unaweza tukaitarajia siku za hivi karibuni ndani ya huu mwaka. Huku pia tukifahamishwa kwamba Mbosso naye ameshaanza kupewa exposure, kaenda naye Nigeria, tofauti na ambavyo tumeona kina Rayvanny wakipiga misele na ishuka hizo hapo, huku wengine wakisema hajachukuliwa Rayvanny kwa sasa kwa sababu tayari Rayvanny ameshasimama na amekuwa giant, so anataka kufanya mambo yake mwenyewe. Lakini bado kuna sakata lingine la ndoa ya Diamond Platnumz. Hii amekuja kutusanua mtu aliyekuwa anapinga kupita kawaida, na alikuwa anasema hakuna ndoa, Diamond hawezi kuoa hata kidogo. Ni Mwijaku ambaye amekuja kufunguka kwamba da, jamaa kaniweza, na kweli kumbe ndoa ni mwezi wa 3 na tarehe tayari imeshapangwa. So huenda ile ndoa iliyokuwa inasikika kama uvumi inayomhusu Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu ikawepo na huenda ikafanyika mwezi wa 3 mwaka huu. So hongera kwa Diamond Platnumz kama kweli hiyo mipango itatimia, kwa sababu ni wengi wanatamani kumuona Diamond Platnumz akiwa kwenye ndoa. Wengi wamezoea kuona akiwa anazalisha lakini haoi. Huenda hii ikawa tofauti, lakini wengi wameshindwa kumwamini Mwijaku wakisema da, huenda akapewa pesa ili azungumzie swala hilo, ndoa haipo na ishuka. Wengi anajiuliza hajapewa hela kweli huyu na mambo mengine kama hayo. Lakini the same time kuna stories zinazomhusu mwanadada Ali ambaye tunajua ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi Media ambaye anatangaza kipindi cha Refresh, alikuwa anahusishwa na mahusiano na bosi wake Diamond Platnumz kwamba ni mjamzito na huo ujauzito unawezekana ukawa wa bosi wake. Bado story haijawa confirmed, tunasubiri kuona je, Ali atajifungua, na kama atajifungua mtoto kweli atakuwa ni wa Nasib. Vipi kuhusu Zuchu? Huku wengine wakisema wimbo wa Zuchu wa sasa ni kijembe moja kwa moja kwa baadhi ya watu ambao wamewahisi kwamba inaweza ikawa Zuchu kawaandikia wimbo huo, ila Zuchu yeye mwenyewe anazungumza kwamba ana stock kubwa ya nyimbo, huenda hiyo nyimbo iliandikwa muda mrefu, so watu wasiunganishe matukio. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unazungumziaje kwanza kabisa nguvu ya competition inayofanyika saizi ya wasanii kutoka record label badala ya ushindani wa maneno na ugomvi? Wewe una maneno gani ama unazungumziaje ushindani wa namna hii? Weka comment yako hapo na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Lakini vipi kuhusiana na namna ambavyo tasnia ama kiwanda cha Bongo Flava unavyokiona? Pia weka comment yako nami nitajibu. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe basi bonyeza maandishi maandiko subscribe kisha gusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tu zinapowekwa hewani. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.